Lakini wao ndio wanakosewa. Bwana asifiwe. Mshirika ambaye yeye hakosei, lakini yeye ndio anakosewa. Ushawahi kumsikia mshirika kama huyo? Ambaye yeye yuko safi, hakosei mtu, mimi sina dhambi na mtu. Nikimwona msalimia, mimi sina shida naye. Huyo ndio yule anasema mimi sikuwa, ni hao hao waliyapanga hao. Mimi sikuwa siku hiyo, lakini fulani alikuwa hapo. Bwana asifiwe. Washirika aina hiyo hawakosei, lakini wao hukosewa. Hatusalimiani kwa sababu yupo nalo. Biblia inasema ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja akamchunguza. Unapomsikia mshirika huyu, ana kila sababu ya kwamba akose ushirika, ana kila sababu ya kuja kuchelewa, ana kila sababu ya kutokuja kila mahali anapohitajika, ana kila sababu. Waliweka masaa ambayo sio hayo masaa, ni masaa ambayo huwa bado niko kazi, kwa hivyo huwa sipatikani. Na wao mchungaji tulimwambia, lakini hataki kugeuza. Yaani hivi tugeuze ratiba kwa sababu yako wewe mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi unataka kanisa igeuze ratiba yake kwa umoja wote kwa sababu ya wewe mtu mmoja ambaye hutaki kuja ushirika? Tena unajua naye hana haya. Ushirika haji tena siku moja anasema nendeni basi mkaniombee huko. Nani? Bwana asifiwe. Hebu mwambie wewe jirani yako, muulize ulipeza lini kuja ushirika hapa kanisani? Sasa mwambie kwa taarifa yako. Sema haya maneno, mwambie kwa taarifa yako. Mwambie huyu mwenye white hapa, mwambie huyo kwa taarifa yako. Usiulizie maombi. Sasa wewe tunasema tuko kwa ushirika pamoja. Wewe ni chombo kimojawapo hapa. Halafu tunatengana wakati wa masaa ya ibada haupo. Kesho anasema maana mamake fulani amemuona hapo njiani, ameenda kununua tosi 12 peke yake. Halafu anakuona hapo njiani, wewe unapanda kanisani. Nendeni basi mkaniombee huko, nendeni ukamwambie mchungaji wanifanyie maombi. Maombi. Nani? Bwana asifiwe. Yupo mshirika na hiyo kweli yupo hapa? Ndio naona mko sawa nyinyi. Bwana asifiwe. Mimi hapana, sijawahi kuona. Mimi naona hapa mko salama. Ama yupo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yupo aliagizia maombi ushirikani? Yupo. Kuna vyombo ambavyo pia havitaki kujumuika na wengine, vipo. Ukitaka kivunjike, nimekwambia usichukue udongo ukauchanganya na chuma, havitashikana. Bwana asifiwe. Udongo ukoroge na chuma, havitawahi kushikana. Kwa usalama wao vibaki vile vinabaki. Ndio maana akija atakaa hapa, mwingine yuko kule. Sina story na mtu, nimekuja tu kwa ibada, nikishamaliza ibada moja kwa moja na utamuona yupo mbio. Bwana asifiwe. Yaani kuna mshirika yuko hapa, baada tu ya ibada hana haja na kusalimia mtu yeyote hata mmoja. Akisema may the grace, akishamaliza. Bwana asifiwe. Lakini naye pia ni aina ya mshirika. Huyu hachangamani, ni chuma, hachangamani na udongo, atavunjika, hawatashikana. Lakini Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Kwa hali hiyo Mungu akusaidie. Maana neema Iongezeke, lakini ikipungua hii neema, ikipungua hii neema, mashina ya uchungu yatachipuka. Na mashina ya uchungu yakianza kuchipuka yatasababisha hata anguko la wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru maana mko na neema ya kuvumiliana. Nashukuru maana mko na neema pia ya kunivumilia. Bwana asifiwe. Nashukuru maana uko na neema ya kumvumilia hata huyo mwenzako. Maana ni kweli uko pale unasema namvumilia mtu huyu, maana vile tuko na watoto tu. Bwana asifiwe. Wanaume tumewahi kuambiwa namna hiyo? Tumewahi? Navumilia mtu huyu maana vile tumezaa, tunaitwa babu. Sasa tukianza kukosana leo watasemaje? Kanisani watasemaje? Mchungaji atasemaje? Kwa hivyo wacha nimvumilie. Bwana asifiwe. Kuna mama kweli aliwahi kuambia bwanake namna hiyo? Ah, mko sawa. Jipigeni makofi wa mama. Wa mama jipigeni makofi kwa hilo. Ah, hawapo. Bwana asifiwe. Hamuvumiliani. Hamtuvumilii sisi wazee. Bwana asifiwe wazee. Ni ukweli hao. Haya wanaoyasema kwamba hawatuvumilii, inaweza kuwa ni ukweli. Wanaume tujipigie makofi kwa sababu wametuvumilia vya kutosha. Bwana asifiwe. Neema hiyo iendelee ya kuvumiliana, maana ni vyombo tofauti. Bwana asifiwe. Ni chombo tofauti. Yeye ni wa udongo, wewe ni wa chuma, mvumilie. Lakini chuma ikikuangukia udongo, kwisha. Ushawahi kusikia Mkristo amepiga bibi yake? Ipo. Chuma imeangukia udongo, inamsaga saga. Bwana asifiwe. Wakristo waliotengenezwa walioumbwa kwa chuma, wasema sitaki mchezo. Hapa ni ufuate line. Ukicheza chuma anakuangukia juu. Mkristo chuma, jipigie makofi, hutaki mchezo. Bwana asifiwe. Sijasema kwamba hutaki mchezo maana umepiga mkeo. Nasema chuma anasimama na anajiamini, mimi. Ako na ile tabia ya mimi chuma. Mimi. Mimi, mimi. Naitwa mimi. Sichezewi. Maana ukinichezea chuma na kuangukia. Na ukiangukiwa na chuma hakuna usalama hapo. Kwa hivyo tukae tukichunga laini zetu. Tuishi tukichunga laini zetu kwa usalama wa huyo jirani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usilete moto karibu na mbao. Usilete moto karibu na plastiki. Usilete moto. Usimletee moto, maana mshirika huyo kesho asubuhi atakuwa ameenda. Lakini chuma huwa anajiamini. Chuma ana uwezo wa kusimama. Ana uwezo wa kusimama na akatulia bila shida. Bwana asifiwe. Wakristo ambao wameumbwa kwa chuma. Vipo vile vile tumeambiwa kwamba ni vya dhahabu. Vyombo vya dhahabu vina heshima. Bwana asifiwe. Wapigeni makofi wenye ambao wako kwa madhabahu. Wakristo wa dhahabu. Bwana asifiwe. Wakristo wa dhahabu. Kila mmoja dunia hii angetamani apewe dhahabu. Dhahabu ni kitu cha thamani. Ni kitu ambacho kila mmoja anasema nikikipata nimeukata. Mkristo wa dhahabu ndio yule ambaye ana heshima. Nimekwambia dhahabu ukishaipata umepata vyote vile ulikuwa unatafuta katika ulimwengu huu. Dhahabu ni ya thamani. Na wapo ambao wana heshima ndio maana wakateuliwa. Unawaona. Bwana asifiwe.
Ndio maana